Tumegawa majiko haya kwa minajili ya kutunza mazingira. Tunaamini kwamba kama tutatumia gesi hatutakata miti ovyo. Kama tutatumia gesi tutahifadhi mazingira yakawa mazuri, lakini pia tutaepukana na magonjwa kama vile ya TB, vifua vya mara kwa mara. Kwa hiyo tunaiunga serikali mkono juu ya uhifadhi wa mazingira. Ndio maana tunakwenda kutumia majiko ya gesi sasa. Watambue kama ni walimu ambao walimu kama watatumia majiko ya gesi ipasavyo, hata jamii inayozunguka pia wataiga kutoka kwa walimu.
Kwa hiyo tunashukuru sana chama cha walimu kwa ajili ya kutuletea haya majiko, yakatusaidia sasa yakawe chachu katika shule zetu kuzuia swala zima za uharibifu wa mazingira. Tunakishukuru sana chama chetu cha walimu kwa kuweza kutupatia haya majiko, na sisi tunakwenda kuwa mawakala huko vijijini tunakokaa katika mashule yetu. Tutawahamasisha wanafunzi, wanafunzi watakwenda kuhamasisha wazazi wao wasipende kukata mikaa, wasikate miti, kwani kukata kwa miti na mikaa kunasababisha uharibifu wa mazingira.
Tumegawa majiko 30 tukiwa na maana kwamba kila shule kwa katika kata hizi nne ambazo ni kata ya Mukulu, kata ya Lilai, Matimila na Mpitimbi. Kwa hiyo hao wamepata hayo majiko ambayo kwa ujumla wake ni kama walimu 380. Kutokana na elimu hii walioipata na haya majiko waliopewa, kwa sababu sasa watapika chakula kwenye eneo moja kwa wakati, nadhani taaluma itaboreshwa.